KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Ni mwendelezo wa furaha isiyokuwa na kikomo kwenye KASACO Media. Mimi ni Filson Munasi, el Profesa Mosi, niite mwamba burudani. Hujakosea mpaka sasa kukaa kwenye skrini yako na kuangalia interview hii. Niko na mchezaji wa R1, ndipo kwenye mitaa yao ya kujidai, wekundu wa Msimbazi hawa hawajawahi kukosea, mabingwa mwaka 2024 dhidi ya Hodari Mrundi alikufa kabisa bila shida. Leo wana mechi nzuri, aidha kesho wao na AFD Maendeleo, wavaliaji wa njano na green. E bana, atakufa jitu siku ya kesho. Nina ushindi hapa na mengi ya kutujuza. Je, ushindi kushinda siku ya kesho au ushindi kushinda siku ya kesho? Endelea kukaa hapo hapo. Bana saizi kiongozi.
Salama.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Ama na ushindi wewe?
Ndo mimi.
Kushindwa kesho aidha kushinda kesho?
Kushinda.
Na nahisi mechi haitakuwa ya kawaida sana. Muda si mrefu mechi ya mwisho nyinyi na AFD Maendeleo mlipokea kichapo cha mikwaju ya penalty. Mna uvunjaji wa mwiko kama R1.
Sisi tunajua kama mchezo wa kati ya R1 na AFD Maendeleo ulikuwa mchezo mzuri, wakatuangusha, lakini na imani kwa kesho tutafanya mazuri.
Mitaa ya AFD Maendeleo imechafuka sana pakubwa mno, kwamba kwa upande wenu bana, yani wanapita kama kilalo tu. Washajinadi sana mitandaoni na kadhalika, na wamesema kwamba kwa upande wao hawana shida na mtu yeyote yule. Tuvunjie mwiko basi na tupe uhalisia wa mechi ya kesho.
Walisema mechi ya kesho, mimi naweza nikamwambia mashabiki wawe wengi uwanjani. Wawe wengi uwanjani kwa maana sisi wachezaji, sisi kama sisi tuna imani kesho tutafanya mazuri. Tunawaita waende kuangalia mpira, wasiwe na hofu yoyote ile, yaani mechi ya kesho tutafunga.
Maandalizi ya R1 ni kuelekea mchezo wa kesho yakoje?
Mchezo wa kesho ni mzuri. Na na imani na makocha wetu ambao wanatupashia mazoezi. Mazoezi ni mazuri. Na tunavyoandaa mazoezi ndo nina imani kama tutafunga.
Wewe ni mchezaji kati ya wachezaji ambao wataperform siku hiyo ya kesho na kutafuta ushindi dhidi ya AFD Maendeleo. Unahisi kwa upande wa AFD Maendeleo nani anaweza akawa kikwazo kwa upande wenu hadi mkashindwa au mkashindwa kupata matokeo sahihi kwa muda sahihi?
Mimi kwanza naweza nikaongea kitu kimoja. Mimi kuchezea R1 ni mwaka huu.
Ndio.
Ni mwaka huu na sijaangalia hata mchezo wa AFD Maendeleo na sijajua hata mchezaji hata mmoja. Lakini huwa nitawafahamu vipi kwenye mechi? Kwenye mechi ya kesho ndo nitawafahamu. Alafu kwenye kucheza kwetu ndo utaona namba fulani ndo mbaya zaidi. Tunaweza tukakaba yule namba kwa maana tusifungwe.
Faza kule kuna Amosi kule. Alliance anamjua vyema kabisa. Mechi ya Alliance na AFD Maendeleo waliongozwa goli 2 dakika za mwanzoni kabisa, lakini alivyoingia Amosi mambo yakatimua kabisa. Huyo mchezaji huwezi kama anaweza kaa hatari kwa timu ya R1 siku ya kesho.
Sisi mzee, sisi hatuwezi tukalinganisha mchezo.
Okay.
Kwa maana kuna mchezo mmoja unaweza ukaperform vizuri na kuna mwingine unaweza ukashindwa kuperform. Hayo ni masuala ya kabumbu, masuala ya mpira. So kwa kesho akiperform ni kawaida kwa maana yeye ni mchezaji. Siwezi nikaongea eti oh sio mchezaji nini na nini, hapana. Yeye ni mchezaji na kadri na uwezo wake atakavyovifanya ndio hivyo, lakini sisi tuna imani yeye aperform asiperform, tuna imani kesho sisi tutawaliza sisi.
Wenye mitaa yao bana wanasema kwamba umeaga nyumbani.
Tumekuja kamili, tumeacha tumeaga.
Umeaga?
Tumeacha tumeaga, tumeenda kazini.
Umeenda kazini. Lolote lawezekana kazini.
Lote linawezekana kazini.
Amini siku ya kesho dakika 90 zitakuwa na maamuzi sahihi, nani avuke nani abaki. Ikitokea bahati mbaya amepokea barua kubwa sana ya Mheshimiwa Abimael Kinwa, asante kwa kushiriki. Utajisikiaje?
Nitajisikia faraja sana mwana.
Faraja. Asante kwa kushiriki mwanangu.
Asante sana.
Unajua maana yake?
Ndo tatizo sasa. Swahili ya Tanzania ni shida.
Asante kwa kushiriki, yani umebaki.
So hivyo. Siwezi nikabaki mimi. Siwezi nikabaki.
Ndio maana barua ya asante kwa kushiriki ikitokea uwanjani haiwezi katokea.
Haiwezi katokea. Haiwezi katokea. 100%, 70% ni ya kupita.
Yes. Ni ya kupita. Lakini jana na Yesu ni mpenzi wa soka na unafuatilia soka vyema kabisa. Timu ya Chelsea ilikuwa inapewa percent ndogo sana kwa upande wa PSG. Lakini kibaya zaidi ni zile percent ndogo, kwani zile percent ndogo ndo aliziongezea akapata ushindi wa kibabe mno mbele ya PSG. Na wewe ni mpenzi wa soka, hilo ulishuhudia jana, watoto walibanwa kabisa vikali mno. Haiwezekani ukajinadi sana leo hapa, lakini kesho, siku ya kesho ikawa ni siku mbaya kwa upande wako.
Shida ni moja.
Okay.
100% ya watazamaji wa mpira na wacheza mpira Tunaweza tukapewa pasenti ndogo, lakini huwa tunaweza tukajituma. Maana hata filamu kuna actor, kuna debani.
Okay.
Debande huwa anakuwa na maneno mengi sana. Anasemaga mengi, mimi nitafanya hivi, so hivi na hivi, lakini actor akifika huwa ni jambo moja tu na anamaliza.
Kumalizia kazi.
Kumalizia.
Wewe unawakika kesho unamalizia kazi.
Mimi sitaongea mengi.
Wewe ndo star mwenyewe.
Sijasema hivyo.
Tuambie kitu ambacho tulichokijua kutoka kwa R1.
R1, mimi naweza kuwa nikashukuru viongozi wetu. Kwa maana tumeanza vizuri kwenye hatua ya makundi na tumefika hadi hatua ya 16 bora. Alafu mimi ninawaambia kama wazidi kutusupport. Kwa maana na imani na Mungu kama kesho kwenye hatua ya 16 bora watu tutapita, tutashinda.
Poa, bahati njema hiyo siku.
Asante sana mzee.
Ndio. Asante ndugu mpenzi mtazamaji wa KASACO Media, na Yesu umemsikia vyema, ushindi sio kushindwa kesho, ni kushinda kama jina lake lilivyokuwa mgongoni. Amesema sana akisema kwamba yeye wao sio waongeaji sana, wekundu wa Msimbazi wa R1, wakimaanisha kwamba wao ni dakika 90 za mahangamizi kwenye uwanja wa wote ambao watakaopangiwa siku ya kesho na kumshinda FD Maendeleo, na ajipange upya, kwani timu hii sio ya kimzaa, wanaonekana finali sio hapa karibu karibu. Mimi ni Filsoni Munasi ile Profesa Amos, nihakikisha burudani isiyokuwa na kikomo inafika hadi mwisho, hadi unufaike hapo ulipo. Nazingatia unachokipenda kwa sababu wewe ni mwanafamilia wa KASACO.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.